Shuaibu anawaambia ndugu zake, wa in kana taifatun minkum, ikiwa liko kundi katika nyinyi ndugu zangu, amanu, ilo limeamua kuamini, kunikubali mimi ni mtume wa Allah, wameamua kuamini, kutambua Allah hana mshirika, wameamua kuamini kwamba maisha ya dunia ni siku chache sana, maisha yako akhera, wameamua hivyo. Billadhi ursiltu bihi, wamekiamini kile ambacho mimi nimetumwa kukipeleka kitu hicho. Kama kuna kundi miongoni mwenu limeamini, wa taifatun, na liko kundi jengine, lam yu'minu, lao halikutaka kuamini bado, basi makundi mawili haya yasipigane, makundi mawili haya yasifanyiane uadui, makundi mawili haya lisitoke moja kumzuia mwingine. Fasbiru, kila kundi libaki katika msimamo wake, hata yahkuma Allahu bainana, mpaka Mungu aje kutoa maamuzi baina yetu. Wa huwa khairul hakimina, yeye ndiyo hakimu bora. Tusiuane. Yani hapa Shuaibu anawaambia katika hawa watu kuna walioamini tayari na kuna nyinyi bado hamjataka kuamini. Watu wasiuane, hawa waachwe wafanye ibada zao za tauhidi ya Allah, wafanye maelekezo ya Mola wao, na wenye mizimu yao wacha waendelee na mizimu yao. Siku ya Kiyama inakuja, Mwenyezi Mungu atakuja kutoa yafsilu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Mungu atakuja kupitisha hukumu. Kwa nini tutukanane? Unaifahamu hiyo aya eh? Kwa nini tutukanane? Kwa nini tupigane? Kwa nini tuhasimiane? Bahati mbaya iliyokuja hata kwa Waislamu leo, huyu anakwenda ijitimai, mwingine anasema ijitimai haikuja, atatolewa aya zote na matusi yote, atatukanwa, hana dini. Kwa nini anashiriki kwenye ijitimai? Mwingine anasoma hitima, basi anasoma hitima hiyo haikubaliki, atatukanwa, ataitwa kafiri kwa sababu ya kusoma hitima. Mwingine atakuwa anadhikiri, atakuwa mwingine hataki, asiyotaka dhikiri anayedhikiri atamwambia kafiri, hana maana. Mwingine anasoma maulidi, mwingine hasomi maulidi, asiyosoma maulidi anamwita anayesoma maulidi kafir, tena mshirikina, muongo. Yote hayo ya nini? Yote kufika huko ya nini? Wewe si ushasimama katika haki, na huyo mwingine si unamuona yuko katika upotevu, hana dini? Allahu yahkumu bainana yaumal qiyama, tusitukanane. Haya maneno Mwenyezi Mungu anayathibitisha yakitoka katika midomo ya Nabii Allahi Shuaibu. Kwa nini tutukanane? Unihukumu wewe kwamba wewe upati pepo? We aliokupa mamlaka hayo nani? Nani kakupa mamlaka hayo we?